Maisha ni mazuri sana sasa hivi kama ukiwa ni mtu ambaye upo mjini na mkononi mwako unatumia Samsung Galaxy S24 series. Haijalishi itakuwa ni plain Ultra ama ni Plus kama hii ambayo niko nayo mimi hapa. Bwana, ni simu nzuri sana. Kama ni mtu ambaye hujapata nafasi ya kutumia hii simu na ni mtumiaji wa Samsung, basi hakikisha unahama sasa hivi unakuja humu. Na kama ni mtu ambaye hujawahi kutumia kabisa, basi hakikisha unatumia Samsung Galaxy S24. Haijalishi yoyote ile utaenjoy kwa sababu uta experience vitu vingi vizuri. Ila sasa kuna kitu ambacho nimegundua muda sio mrefu, nikasema hapana, hiki ni kitu ambacho nahitaji kukupa habari. By the way, hili sio tangazo. Usije ukachukulia kwamba mshikaji anafanya tangazo nini, hapana. Kitu ambacho mimi nimekiona nikasema hiki ni kitu ambacho nahitaji kukupa habari kukihusu. Baada ya kuwa Samsung amenipatia hii Samsung Galaxy S24 Plus, nikawa najaribu kuhamisha vitu kutoka katika simu yangu ya mwanzo kuleta katika hii simu yangu ambayo natumia sasa hivi. Nikawa nataka nihamishe application ya CRDB SimBanking. Kuna kitu ambacho nikarealize nikasema hapana, nahitaji kukupa habari kukihusu. Nimekuwa nikiinstall ile application katika simu nyingine. Sasa nimesha download huku, nimejaza kila kitu, account ya benki pamoja na namba ya siri ya SimBanking, lakini nikiingia katika ile menu ya USSD, kwa sababu ili kuweza kusajili SimBanking katika application inakuhitaji kwanza kuingia kule kupata OTP uweze kujaza pale uweze kuendelea. Ikawa inakataa, inaniambia huduma haiwezekani. Nikajaribu vitu vingi sana. Nikaja nikagundua kitu ambacho ni kitu kidogo sana. CRDB bwana wameweka security moja nzuri sana. Ukiwa umeinstall SimBanking app katika simu nyingine, ili kuweza kuaccess katika simu nyingine, kwanza inakuhitaji kuingia katika application, enda katika sehemu ya setting ya ile application SimBanking kule ambapo tayari umesha install, nenda katika sehemu ya kulog out, log out kwanza, alafu baada ya pale rudi katika simu yako, chukua line ambayo umeisajilia SimBanking, weka katika simu yako mpya, weka, alafu then install SimBanking app, jaza information zote. Baada ya pale nenda tena katika USSD menu, jaza. Ukishajaza ndo utaweza kupata OTP. Lakini pia inawezekana wakati una log out katika ile simu ya mwanzo ikafutika kabisa katika mfumo. Kwa hiyo itakuhitaji kwenda tena ATM kuweka kadi yako na kuweza kufanya usajili upya wa SimBanking app ili kuweza kupata zile OTP. Hiki ni kitu ambacho mimi binafsi nimekipenda sana. Nikasema hii ni security ya hali ya juu sana, kwa sababu just imagine isingewezekana hivyo. Maana yake ni kwamba wewe ungeweza kulogin na mimi pia ningeweza kulogin katika simu yangu application moja, ukajikuta naweza kuaccess kama nina uwezo kuiba namba zako za siri nini, nika access kutoa hela zako katika sehemu nyingine. Kwa hiyo haiwezekani, lazima log out kule, uende tena ATM kwenda kufanya usajili upya, uje tena kuomba OTP ndo mambo yaweze kukaa sawa. Hiki ni kitu ambacho of course mimi binafsi nimekipenda sana kutoka CRDB. Naomba nikwambie tu ya kwamba hili sio tangazo, hizi ni information tu ambazo na share na washikaji zangu. Kama ni mtu ambaye unapenda teknoloji, hii ndio sehemu yake. Hapa tunatoa teknolojia kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili. Hashtag ya nguvu tunasema Tech in Swahili.